Yes, kama ilivyo ada tukiwa tunaangazia yaliyojiri kwenye meza machampioni, na hivi sasa tukiwa tunakutana na wadau tofauti tofauti wa soka watueleze vile ambavyo wanapokea matokeo kutoka kwa timu zao na yale ambayo yanahusu timu zao. Na hapa tuko na mashabiki tofauti tofauti, tukianza na kiongozi, uhali gani?
Hali yangu ni salama kabisa, niko vizuri kabisa.
Uko njema?
Niko njema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, wewe una unasaba na timu gani ama kilabu gani hapa ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Mimi najulikana ni mnyama kabisa, mshabiki wa mnyama Simba Sport Club ambaye
Unajulikana kabisa kwamba wewe ni mnyama lialia
lia tena vibaya mno, lia kweli kweli.
vibaya mno wa kujigaragaza.
Kabisa.
Yes, Simba tunaiona hivi sasa ikiwa na pira Samba Loketo ambalo tumeshuhudia dhidi ya Singida Big Stars wakiweza kuifumua bao 3-1. Ushindi huu mmeridhika nao wana Simba, mmekoshwa na performance ambayo mmeitazama kunako dimba la Benjamin Mkapa?
Sisi tumeridhika kutokana tulikuwa tunahitaji kama sisi mashabiki utatu wa pale mbele, sawa, wakati ya huyu Baleke ni kuja bana Sako, ukirudi nyuma yake kidogo anakuja kusimama yeye huyu Chama.
Ndio.
Tulikuwa jua, yani akiweza kupanga kocha namna ile, hakuna timu ambayo inaweza kuwazuia, kwa sababu Chama ni kipaji cha mpira. Huyu nani Saido akili ya mpira, Sako amezoea kwa ajili ya mpira. Ukija kuja kwa Baleke kazi yake ni kuangalia nyavu liko wapi. Yaani pale tulikuwa tunategemea lazima haya mambo yatatokea tu. Ndio tulipata ushindi goli 1-1, lakini tunajua siku watakavyokutana wote wakikaa pale watatu na nyuma yake akiwa mheshimiwa Chama, hamna shida yote kupungua. Na kweli jana tumeona.
Hamna. Kweli wanakiri hivyo wana Simba kwamba wameliona pira Samba Loketo, na hivi ndivyo hii mechi imetupa taswira ya vile ambavyo mnaenda kuingia kwenye mechi yenu ya kwanza ya kimataifa.
Yes.
Kwa ile kasi unayoiona, wachezaji wanavyojitoa, benchi la ufundi linavyoandaa approach zake, mna matumaini makubwa kiasi gani kuelekea kwenye mechi yenu ya kwanza? Mnatupa karata ya kwanza mkiwa kwenye uwanja wa ugenini.
Hii sisi inatupa matumaini makubwa sana kutokana na performance ya wachezaji wetu, na wana uzoefu, wana talent ya mashindano kimataifa. Yaani unapohitaji tamka Simba sasa hivi, mtu anayekwenda kukutana na Simba anajua kabisa sasa hapa kuna kazi ya kufanya, kwa sababu Simba unaweza kwenye ligi anacheza kama vile ajui mpira hivi. Anafikia akisikia ule mwimbo wa kafu ule ukipita pale mbele yake, mwimbo wa kafu, kuna mwimbo mmoja wa kafu ule. Basi Simba wote wanabadilika, Kapombe anakuwa mwingine, Shabalala anakuwa mwingine. Yaani mpaka mdhamini mwenyewe anakuwa kama vile sijui anatoka wapi, sijui anatoka Spain, no. Simba ana tabia hiyo. Yeye alivyosema kwamba yeye anamuelewa sana Kibu. Hata sisi mashabiki tulichanganyikiwa, tulijua vipi tena? Ina maana Kibu awe juu zaidi kuliko akina Chama wote, haiwezekani. Hata sisi mpira tunajua na Simba ukitamka Simba, kia Simba ni Chama. Chama ameondoka mwaka mmoja yule alienda kule Marekani. Kia Simba ilipotea. Amerudi Chama, ndio mfumo wa Simba ameubeba yule mtu kichwani mwake. Sawa.
Hapo hapo. Kwa nini umepata mashaka kusikia kwamba kocha anamkubali zaidi Kibu kiasi cha kujiuliza ina maana Kibu yuko juu ya Chama? Kuna tofauti gani kati ya Kibu na Chama?
Tofauti kubwa sana. Chama ni mtu wa genius wa mpira. Kibu yeye anatumia nguvu tu, sawa. Yaani Chama na akili nyingi. Ukisikia mchezaji uwanjani mwenye akili nyingi ni Chama. Tanzania hamna kiungo ambaye anaweza kuwa na akili nyingi kama Chama. Tukitafuta ligi kuu yote ile, mtu yote atakayebisha aseme hapa. Hakuna mtu mwenye akili nyingi kiungo Tanzania, kiungo ambaye anajua mwenye assist nyingi hapa hakuna, ni zaidi ya Chama. Ndio maana sasa hivi nina imani anayeongoza kwa assist ni Chama. Tanzania ligi hii Chama atakuwa anaongoza. Wengine watakanyakanyaga tu huko nyuma, lakini Chama anajua yeye ni top wa assist Tanzania miaka yote. Azizi Ki amekuja msimu huu amecheza, tumeona, lakini hawezi kumfikia Chama. Mimi nakataa. Chama kama Chama chini, hakuna Chama mwingine Tanzania, ni yeye peke yake. Anajua kuwaburuza hata kwenye anamaliza bukta za wachezaji. Aziz Ki anachenga gani ambaye mpaka mtu kabisa bukta unaona inakunjika kabisa mpaka inachanika. Lakini Chama anawaburuza mabeki. Sasa hivi nikipiga hesabu kwenye, nimeweka tu kule hesabu zangu kule nyumbani kwenye diary yangu, ameshaburuza mabeki 9 ambaye yani bukta zote zinachanika. Yani kabisa anavyomfinya mtu lazima adondoke, apende asipende lazima adondoke. Aziz Ki nani kamdondosha?
Hapo unamzungumzia nani?
Toka namzungumzia Chama huyo anavyogaragaza mabeki. Yaani beki yote akija kumfuata ovyo ovyo anajua huyu mimi namlaza.
Yaani lazima aende chini.
Lazima aende chini, hata akiwa mgumu namna gani ataenda chini, pasi inaenda kule, watu wanashangilia goli. Hiyo ndio Chama. Aziz Ki hawezi kumfikia Chama. Chama ni Chama tu, haiwezekani. Ndio maana mwaka ule amekosa Chama.
Watu wengi walikuwa laza aoni. Sasa hizi ukiwauliza washabiki wa Simba, washabiki wa Yanga na wa Simba sasa hivi, jana walijaa pale Yanga. Wanajua mpira uko leo, yani laza mpira uko leo pale Taifa. Jana ile. Leo hii pale hakuna mpira usema labda burudani, watu wakainuka magoli mazuri, mpira safi hamna. Yaani leo unaenda kama vile ambacho chakula hakina nini? Hakina nani vile, yani vionjo vionjo vikachumbali ni bilingani hamna. Migumu migumu tu mipira yao. Lakini Simba ukitaka mpira burudani, nenda Simba. Hata wenyewe wanajua Yanga.